Ya viunga vya Dar es Salaam Young African. Ndio maana nilikwambia kwamba miongoni mwa nyumba ambayo sasa hivi inawaka moto ni nyumba ya Engineer Hersi Said ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu yeye ndo kama baba pale, rais wa klabu.
Ndo rais wa klabu.
Leo wanaingia kwenye swala zima tena, kikao cha pili na Fiston Kalala Mayele kwa nyepenyepe ambazo penye penyenye nilipenyezewa ni kwamba mwamba anataka yeye milioni 40, lakini mwamba amefika milioni 30. Unadhani kwa kikao cha leo mchetemo unaweza kaendelea Tanzania?
Mimi huwa napenda kuzungumza uhalisia wa mpira. Unajua kuna mpira kama sehemu ya furaha na ushabiki, lakini kuna mpira kama sehemu ya biashara.
Ndio.
Yaani mpira ni kama duka.
Ndio.
Yaani duka la bidhaa zozote zile unazoziona. Ndio mpira jinsi ulivyo. Maanake ni kwamba ukiwa na bidhaa ambayo inatoka sana, kuna muda utaipandisha thamani.
Ndio.
Sasa Fiston Mayele kwa msimu miwili ambao amefanya kazi Yanga, ameonyesha ubora mkubwa sana. Kwa hiyo vilabu vingi vinatamani huduma yake. Kama vitaji huduma yake lazima vilete ofa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Vikishaleta ofa, wewe unaweza kumbakisha? Hiyo ni moja. Yaani ukiangalia scenario ya Fiston Mayele na Yanga haitofautiani na Mbappe wa PSG. Kwa sababu gani? Wakati Mbappe msimu mwaka jana anataka kuondoka Real Madrid, walimng'ang'ania. Umeelewa vizuri? Baada ya kumng'ang'ania akasema mimi sitaongeza mkataba. Kwa mpaka sasa hivi amebakiza mwaka mmoja.
Na hajaongeza bado, hajaongeza mpaka sasa.
Hajaongeza mpaka sasa hivi. Maana ni kwamba sasa
Kuna
Luis Enrique amefika pale PSG, anatamani Mbappe abaki. Na Mbappe akibaki mpaka msimu huu maana ataondoka huru.
free ball.
Imagine Mbappe anaondoka bure, mchezaji mkubwa kama yule. Itakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa. Sasa ni Yanga pia. Mayele abakiza mkataba mwaka mmoja. Ikiwa atashindwa kuongeza mkataba, si ndio? Maana yake itambidi aondoke bure msimu unaokuja.
Lakini mzigoni nimeona kama wasema thamani yake kwa mkataba uliosalia milioni 700. Wasichukue, zichukuliwe au mwamba aondoke bure.
Inawezekana, inaweza kata milioni 800. Inaweza kata bilioni.
Kwa Yanga unaona nafasi ya Yanga kujilipua kwa Mayele kwa bana sisi hatuuzi.
Inawezekana kwa sababu Yanga wana matarajio makubwa kwenye michuano mikubwa, kwa sababu wameshaonja ladha ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kujilipua. Ndio.
Na ili uweze kufika kule lazima ubakishe wachezaji wako bora. Umeelewa vizuri?
Ndio changamoto ambayo anaona
Na mmoja kati ya wachezaji bora kwenye kikosi cha Yanga huwezi kuacha kumtaja Mayele.
Mayele.
Umeelewa vizuri? Na ndio top, ameweza akiwa top scorer kwenye ligi, amemaliza top scorer kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ameweza kuwa most valuable player kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Maana ni mchezaji mkubwa ambaye unahitaji kuwa naye kwenye kikosi. Sasa ofa zinakuja. Ofa ni ushawishi.
Ndio.
Si klabu moja ambayo inamtaka Mayele. Ziko klabu nyingi. Kwa zile klabu zinashindana kwenye ofa.
Ofa.
Kwa kama zinashindana kwenye ofa maana zinawatikisa Yanga.
Yaani kwamba hivi Yanga wanapata ofa na wenyewe Yanga wanatoa ofa kwa Mayele. Kwa ofa zinashindana.
Sasa
Ndani ya mwenyewe mwenye mchezaji na mwenyewe unashindania ofa yako pia ya mshahara.
hii iliwakuta Simba wakati Luis Jose Miquissone anatikisa Afrika, anatikisa barani Afrika.
Nixon.
Al Ahly wakatoa bilioni 1.5, si ndio? Kwa ajili ya kumtaka Luis Jose Miquissone. Simba kaona why not? Tunachukua pesa tunasajili mtu mwingine.
Ndio.
Wakamchukua, wakamuuza Luis Jose Miquissone, akaleta Peter Banda, akamleta na nani? Na Pape Ousmane Sakho. Umeelewa vizuri?
Ambao mpaka leo
Mpaka sasa hivi watu wanawaza kwamba hivi Sakho, Peter Banda wamefikia katika ile level ambayo yuko nao Luis Jose Miquissone.
bado hawajafika.
Kumbuka wakati Peter Banda asajiliwa na Simba anatoka Moldova. Sheriff Moldova ya timu inaitwa Sheriff ya Moldova.
Moldova ndio. Na akicheza UEFA Champions League ndio.
Yaani timu ambayo imeshiriki UEFA Champions League ndio wanamleta Peter Banda Tanzania. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni kwamba vision ya Peter Banda kwa umri wake, kwa uwezo wake, waliamini kabisa anaweza kavaa viatu vya Luis Jose Miquissone.
Viatu vya lakini haikuwa hivyo.
Wakampa jezi nambari 11. Lakini mpaka leo watu wanajitafuta tafuta kuhusiana na jina la Luis Miquissone. Kwa hiyo unaweza kumuuza Mayele usimpate Mayele. Umeelewa vizuri? Lakini unaweza kumuuza Mayele kama sehemu ya biashara na ukaendelea kupata wachezaji wengine.
Maana ukiangalia tukiangalia kwa sasa hivi wachezaji ambao mastriker, top striker ukiingia sokoni gharama kubwa sana sasa hizi.
Sasa hizi yani kwa mfano Yanga sasa hivi Yanga labda wamuuze Mayele.
Na kumpata ni mtihani.
Utampata striker gani mwenye kariba ya Mayele?
Unakaza na Mzize.
Kwa kiasi gani?
Pambana na Mzize tu.
Kwa muda gani? Sababu Mzize ni future, yani Mzize sio kwa sasa. Yani Mzize ni kwa ajili ya baadaye.
Ndio maana nakwambiaje ukiingia sokoni sasa hizi kupata top striker
Maana ukiamua kumtaka Mzize sasa hizi, maana yake uhitaji mafanikio kwenye michuano mikubwa.
Ni sahihi kama unavyosema, ni sahihi kwamba ukihitaji huduma ya Mzize saizi kupata mafanikio ni ngumu, lakini anaweza pia kukuprove wrong.
Yeah. Ni ngumu. Yaani sitaki kupepesa macho kwamba umtegemee Mzize sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye club CAF Champions League.
Aina saizi kwa mfano saizi sasa Passion Mayele deal done kaondoka.
Unaona klabu gani Yanga wanaanza kagusa mchezaji wakapata, na kwa sababu najua kabisa kwamba ofa za vilabu vyetu,
Na ndio maana mpaka sasa Yanga wanaendelea kung'ang'ana na Mayele.
Kwa hiyo tuone kwamba engineer ajipue, amtie kama kweli anahitaji 40, mwamba aendelee kubaki.
Ndio maana nakwambia hivi, mpira ni mchezo wa biashara. Sasa Engineer Hersi Said ni rais, lakini yule anasimamia biashara za watu.
Ndio.
Yaani yuko pale lakini ni mfanyakazi wa Ghalib Said Mohamed GSM, si ndio?
Ni kweli.
Maana lazima ajue biashara ya bosi wake inataka nini.
Sawa sawa.